Tasnia ya muziki wa Bongo Fleva na hip hop kwa ujumla nchini imepokea kwa masikitiko makubwa sana kifo cha msanii mwenzao Joseph Francis maarufu kama Man Dojo, ambao pia walikuwa wanaunda kundi moja na swaiba wake Domokaya. Sasa kifo cha Mandojo inasemekana ni kwamba alipigwa na watu waliodhania kuwa ni mwizi. Mandojo anadaiwa kuondoka nyumbani asubuhi ya jana baada ya kugombana na mkewe na hakurejea nyumbani, na baadaye alitafutwa na marafiki zake bila mafanikio na baadaye kuonekana kwenye video kwenye mitandao ya kijamii akiwa anapigwa akizaniwa ni kibaka. Taarifa hizo ndizo ambazo zilitolewa moja kati ya chanzo kutoka kwa watu wake wa karibu akiwemo ndugu yake Msafiri Yela ambaye ndiye aliyekwenda kituo cha polisi alipopokelewa na kupelekwa hospitali akiwa na majeraha ya kupigwa. Ni simanzi kubwa sana kwa wasanii, mashabiki wa Mandojo kwa sababu alifanya kazi nzuri kama tungo yake ile ambayo Makazi Yake Mola ambayo aliimbwa na walishirikishwa na Madee ilifanya vizuri, na tungo nyingine kama Nikupe Nini, Dingi na nyingine nyingi wanoknok ambazo zilifanya vizuri sana. Kitu cha zaidi cha kustua ni kwamba siku za karibuni tuliripoti hapa kuhusiana na namna ambavyo walikuwa wakienda Babati katika show yao ambapo imeandaliwa na Bongo Records ambao wamesaini mkataba na Mlokozi kupromoti bidhaa zake. Sasa walikuwa wakishow love na kina QChief, kuna clip tuliweka hapa kitendo cha kifo cha kutokea kwa kifo chake kumewaumiza sana. Hizi ni baadhi ya posti ambazo wasanii wameposti akiwemo Qchila. Hiki ndicho ambacho amekiandika rafiki yake wa karibu Domokaya, anasema King Kasmon Mandojo da mwanangu mwanangu kabisa ise hata siamini 22 this month is supposed to be your best day. I say why this so sad. Rest in peace my brother. Mwenyezi Mungu akuangazie mwanga wa milele rafiki brother Mdavuka. Ameandika hivyo. Huyo ni rafiki yake wa karibu sana, lakini pia mwanamuziki ambaye alikuwa anafanya kazi pamoja. Mwingine ni huyu QChief ameandika hapa, maisha hayana tafsiri, juzi tu kumbe mwanangu ulikuwa unaniaga. Sawa baba, baba umetugusa sana mwanetu, tutazika. Nakumbuka hiyo ndio ilikuwa ni style yake ya kuongea. Baba, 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 baba. Ilikuwa ni style ambayo anaitumia sana Mandojo. Sasa mtu mwingine pia ambaye ameandika pia ujumbe wake ni Afande Sele. Anasema da kazi yake Mola, na kuweka emoji ya kulia hapa. Anasema juzi tulikuwa wote safarini Babati, leo ndugu yetu yupo mbele ya haki. Akaweka tena emoji za kulia, nimechoka kabisa mdogo wangu Doja. Ni maumivu sana ambayo yamewakuta wasanii hususani malegend ambao wamefanya kazi nzuri sana katika miondoko ya Bongo Fleva na hip hop kwa ujumla. Tunasema kazi yake Mola haina makosa.